Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ustadha Aisha Muhammad Abdikhair, the founder and executive director for Darul Kheir Organization, which is an NGO based in Mukuru, South B, Nairobi. Today we are here at our training session, Darul Kheir Academy, an amazing team that we have here. This is a combination of the Islamic education together with talents. We believe that dini yetu ndiyo talanta yetu. We are proud of our boys. We find our boys to be extremely talented, and we're here to support them so that they can stay away from ill behaviors that are there back at home.
My name is Anthony Beckham, coach Darul Kheir. Ukiangalia hapa nyuma tuko na wachezaji wengi hapa, of which this program, the academy, is based at Mukuru slums, and this initiative, it was started to keep these boys and kids busy. As you all know, huku kwa slums the lives are not safe anymore, and the lives of these kids is what we're trying to protect, and to protect them from crime and the domestic issues huko mtaani. You can see, ukiangalia faces now zao, as right now they are happy. So, tunajaribu kuwa let on board. These kids do wake up early in the morning.
Akifunga shule naenda madrasa, akitoka maadi anaenda football, ana kutembea ile bali mbaya mbaya.
And we want to make them more responsible citizens. Our dream, we want our kids from Mukuru to the world. That is our dream. But as long as a boy is well disciplined, well educated, well talented, the sky is the limit. As Darul Kheir, we are here to ensure that the boy at Darul Kheir Football Academy gets whatever it is that they need to ensure that their dreams come true.
Naitwa Swale Aguda from Darul Kheir Football Academy. Yaani wazazi tuangalieni sana, pia tunahitaji support ya wazazi sana.
Jina langu naitwa Firdaus Kang'ang'i. Mimi ni coach Darul Kheir na nashukuru sana niko Darul. Darul yani tuko na activities mingi tunafanya. Tuko na tuition, tuko na madrasa na tuko na football academy. Mi make sure watu wamebonya, wamekula fiti, ndio hata tukiingia grao wakuwe wako sawa, waweze kuperform grao. Nashukuru sana Ustadha Aisha venye ameleta hii mradi, alhamdulillah. Mungu amzidishie, Mungu amuonekanie, na tunaomba pia tukipata usaidizi tutashukuru. Food iko healthy, tuna make sure watu wako fiti.
Kuna wa kupika, tunamwangalia venye yako, kama ni mtu msafi, watoto ndio wasikuwe na maradhi yoyote.
Mimi napikia watoto hapa madrasa, na alhamdulillah Ustadh Aisha ameng'ang'ana, amejitolea kulisha watoto 300 na kitu. Saa zingine changamoto yenye tunapata ni makaa, tunapitia mashida za makaa. Makaa inaishanga, gunia moja inaisha 2 days. Kulisha watoto 300 na kitu si mchezo. Alhamdulillah ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amejaribu. Hata at least hata tukipata mtu anatusponsor tutafurahia sana.
Wao watoto ni wa vijiji. Sisi sasa wakiwa hapa tunaona wako, yani ni vizuri wako hapa juu hawaendi kushikana huko nje, mara washapatana na kampani mbaya, wanavuta tire, wanashikisha miraa, wanafanya nini. Wakiwa hapa wako busy. Hawapatani nao watoto wengine, wako hapa wakitoka madrasa, wakituende grao, wakikuja kwa nyumba wamechoka. So hana hiyo time ya kwenda kuzunguka zunguka. Yani football ni ya kila mtu. Na mademu mjitokeze, hata Waislamu. Football ni ya kila mtu. Mademu wote wanaweza kuja. Si Waislamu, si Wakristo. Msione ati football ati mademu anacheza ati mnaona ati ni kitu kubwa. Si kitu kubwa.
Our goal ni kupeana the good quality and to show these guys and these kids kuna life after hapo ghetto. And ni watu wapoa sana. If we interact with them, you know then venye vitu zina run. These kids are well, but when not looked after, guys, tunaendelea kupoteza a lot of kids huku kwa streets, but looked good, wakiangaliwa poa, under good management, under good care, guys, we have the future in these kids and we believe in them. That's why we are here every day to give them the best and the quality we can. Thank you. And we are welcoming anyone on board, the well-wishers, the people who can donors. We are welcoming to work with anyone and everyone in this initiative.
We are yet to recruit a girls team. Inshallah, we are still looking into it, but right now our focus is boy child. Boy child focus in our community is extremely low, and it is high time that we focused on them, give them the platform that they need so that they can become better people in the future. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, we cannot thank other than Allah. Pali tumetoka ni mbali, and where we are heading ndo mbali zaidi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie hiyo tawfiq. Our boys here, of course, they have challenges. You can see when is a Oh yes, so Darul Kheir Academy is mixed. We have both kids who are Muslims and Christians. We don't look into religion as long as the boy is here to learn and fix their talent. Darul Kheir Academy is a free, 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 free training. Whoever comes will get free training. But the most important thing to us is discipline and a person that is passionate about education, passionate about having a better future.